Wapenzi watazamaji, tumekuja hapa, tumetoka Mwanza na tunaelekea Serengeti, lakini hapa tumefika kwenye mwalo wa Ziwa Victoria ambako tunajaribu kuangalia kwamba ambavyo ziwa ambavyo linakuja mpaka karibu na barabara, na hapa tunakuta kwamba kuna watalii wengi ambao wanakuja kutembelea na kuangalia ziwa letu namna lilivyo. Mnaweza kuona kuna mitumbwi ipo karibu, lakini pia mnaweza kuona na watalii ambao wako wanajaribu kuangalia ziwa letu na wanajaribu kuchukua picha nyingi nyingi ambazo zinajaribu kuleta ule uasilia wa Tanzania. Lakini tunakaribia hapa karibu na maji. Angalia Mungu alivyoiumba nchi. Mungu ameumba nchi akaiwekea vitu vingi sana. Na alivyowekea vitu vingi sana, pia kuna mitumbwi, kuna hii bahari ambayo ziwa ambalo ni zuri kabisa. Alafu kuna huu mchanga. Mnaweza kuona kwamba ziwa lina bichi ambayo ni nzuri sana. Bichi ambayo ni nzuri na ina mchanga mzuri sana, mchanga ambao watu wanaweza kuja wakafurahi na watu wanaweza kuja wakawekeza. Tunaona mitumbwi hii ni kwa ajili ya watu wanakwenda kuvua. Wanavua na kuleta hapa samaki kutoka hapa ziwani. Tunaweza kuona kwamba vijana ambao ni wadogo, ambao wanatakiwa wafahamu mambo ya utalii, na watu ambao wanaishi karibu na eneo hili wanatakiwa wafaidike kutokana na utalii ambao unatakiwa ufanyike. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza kusema ni kwamba ni namna gani watu wanafahamu utalii unavyoendelea. Nitaongea na wachache wao hapa na kutueleza ni namna gani ambavyo wanafaidika na huu utalii ambao unakuja hapa. Labda niulize, habari yako bwana?
Salama shama.
Habari marahaba, ujambo? Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Boylet.
Unaitwa Boylet.
Boylet,
Boylet. Aha, Boylet wa wapi?
Wa hapa hapa kijijini naishi hapa hapa Mwabulugu.
Hapa panaitwaje?
Hapa Mwabulugu.
Mwabulugu. Mwabulugu ndo nini?
Mwabulugu hilo ni jina la asili. Kuna mzee mmoja alikuwa anaishi hapa ndo akaintroduce hilo jina.
Ikawa Mwabulugu mpaka sasa inaitwa Mwabulugu.
Mwabulugu. Hapa mnashughulika na nini hasa?
Hapa ni uvuvi tu.
Uvuvi peke yake. Aha. Lakini naona kuna wageni, kuna weupe wako hapa wazungu.
Hao ni watalii wanakuja kutalii hapa mwaloni hapa, wanatembeza tembeza kuangalia mazingira yetu.
Wanakuja kufanya nini?
Hao ni watalii wanatoka Serengeti kwa hivi.
Utalii. Unafahamu nini kuhusu utalii?
Utalii. Utalii yani ni nani, ni watu ambao wanatoka Ulaya, yani wale weupe, ili kuja kuangalia mazingira hapa Afrika kwetu hapa. Hao ndio tunaita watalii.
Kwa hiyo ni weupe ndio wanakuja, sio Watanzania kama mimi na wewe kuja kuangalia.
Weupe. Nao pia wanaruhusiwa.
Na wanaruhusiwa kuja kuangalia. Sasa ninyi mnafaidikaje na hawa weupe wanaokuja hapa?
Hawa pia tunafaidi nao kwa sababu wanakuja kutoa contribution hapa kidogo tunapata maji kwa sababu akija kuangalia hapa mwaloni hapa kidogo tunawachaji kahela kadogo.
Ah, umesema contribution. Contribution ni nini?
Contribution ni mchango yani.
Mchango. Kwa hiyo wanatoa chochote kile.
Chochote kile.
Kwa hiyo wanapotoa chochote kile kinakuja kwenye jamii.
Kwenye jamii inasaidia kijiji.
Inasaidia kijiji. Kwenye kijiji
Kwa mfano watoto yatima.
watoto yatima wanafanywa nini? Watoto yatima wanafanywa nini?
Wanunulia labda hata mavazi, daftari la kusomea nini.
Ina maana kuna chama ambacho kinaongoza hiyo michango ama ni umoja gani ambao unaongoza hiyo michango?
Ni wanakijiji tu kwa ujumla hapa.
Wanakijiji kwa ujumla ndio wanaongoza hiyo michango. Na wanakuja watalii wengi hapa. Wakija hapa mnawapa nini ninyi?
Inategemea na nanili sasa. Inategemea na muda.
Na muda.
Kwa mfano muda wa nani wa kiangazi kidogo wageni wanakujaga wengi. Lakini muda wa nani, muda wa yani mvua nyingi wanakujaga wachache wale wageni. Kwa hiyo inategemea na muda.
Aha, sasa ninyi mnapopata hiyo michango mnafanyaje? Mnapoipeleka kule, je, kuna shughuli gani nyingine ambazo wanafanya? Kuja kuangalia tu maji na mitumbwi au kuna kitu kingine?
Kuja kuangalia maji hapo tunawatembeza mle maji kwa kutumia mitumbwi yani kuwafuga hivi.
Kuwafuga. Wewe umesema ni mvuvi. Hebu niambie mnapowafuga. Hebu huu mtumbwi wa namna hii unaitwaje?
Huu mtumbwi unaitwa mtumbwi wa kawaida tu.
Mtumbwi wa kawaida.
Kuna mtumbwi wa injini kama huu hapo.
Aha.
Hapo kuna mtumbwi ya kuhema kwenda masafa marefu, kwenda kutega samaki. Alafu hii ya kutumia tu na ya kawaida tunatumia kasia. Hii inaitwa kasia.
Unatumia kasia. Hii kasia. Hii ndo kasia hii. Unatumia kupiga.
Tunatumia kufuga kwa namna hii. Na maana ukipiga hivi maji mtumbwi unaenda hivi.
Aha.
Unaenda kwa mbele.
Aha. Ukipiga unakwenda? Hapana, inatosha. Aha. Na kurudi nyuma?
Na kurudi nyuma kuna yule driver anakaaga hapo nyuma.
Anakaa hapo nyuma.
Huyo ndo pale kwenye ngobelo tunaita ngobelo.
Pale panaitwaje pale? Ile inaitwa ngobelo. Ngobelo ni kisukuma.
Na maana kugoa.
Kugoa. Ndo ngobelo hiyo.
Ndo maana yake.
Aha. Sasa hebu niambie, wazungu wanafurahia nini mnapowapeleka kwenye maji na kurudi?
Wanafurahia labda huwa tunawapeleka kwenda kuangalia kuna vitu vya asili mle, kwa mfano mbigo. Sijui unafahamu mbigo?
Tunaweza kupiga mpaka pale tu. Maka mimi maji nayaogopa bwana. Tunaweza kupiga ni wimbi.
Sasa hivi ni wimbi.
Ah, haiwezekani kwenda sio. Aha. Mnafanyaje?
Yani huwa tunapeleka kule kuangalia vitu vya asili, alafu tunatembeza na kijijini mle nini.
What? Ni sehemu gani hiyo?
Ni humu tu kijijini. Kwenye mbigo ni kule mbele kule.
Ni humu kijijini? Wapi? Kule.
Kule mbele majini yani.
Ah.
Kwenye kina kifupi sio kina kirefu, kando kando ya ziwa tu.
Aha. Ah.
Huwa tunapeleka kule.
Kuna vitu vya asili.
Vitu vya asili ndio wanaangalia pale kwa sababu hao watu weupe hao wanapenda sana vitu vya asili.
Oh. Viko vitu gani na vitu gani kule?